Sasa tumeshaelekezwa hapa kwamba tunatakiwa tukamilishe mradi ndani ya mwaka wa fedha. Kwa sasa hivi na washauri mnavyorudi tutumie muda huu mchache tulionao, tununue vitu vyote, tununue vitu kwa stages, tutumie muda kwa wakati, tununue vitu kwa wakati. Tunahitaji kununua simenti, tununue simenti. Tunahitaji kununua tofali, tununue tofali, ili tukamilishe mradi kwa wakati. Nishaona mahali, sitaki kutaja hapa, lakini ilikuwa ni tekniki ya mtu ambaye anasimamia mradi. Ana relax, anasubiri aje anunue simenti kwa shilingi 23,000 kwa sababu tu ana pressure. Na sisi tuna pressure ya muda. Naombeni jamani, tunavyotoka hapa tukanunue vitu kwa wakati, tununue vitu kwa hatua muhimu za ujenzi. Kumekuwa na tabia ya mafundi wanaondoka site, wanaacha kazi, wanakuja kufuatilia malipo hapa. Hiyo sio kazi yao. Hiyo ni kazi yetu sisi. Fundi tumwache ajenge, sisi tuje tufuatilie malipo yake. Jambo lingine ni hatua, na mimi ni process za ujenzi huko tunakosimamia kazi. Kuna jambo tumekuwa tunalisahau mara kwa mara. Tunavyojenga zile kuta zinatakiwa tuzimwagilie. Mwambie fundi kabisa kabla mjaingia mkataba naye kwamba bwana, utakachokijenga hakikisha kinamwagiliwa maji kwa muda wa siku 7. Ukipiga plasta tumwagie maji kwa muda wa siku 7. Tunafanya kazi kubwa sana huko tuliko, lakini mwisho wa siku tunakuja kuambulia majengo yetu yana cracks sababu tu hayajapata maji ya kutosha. Kwa hiyo nasisitiza, mnavyoingia mkataba na fundi muelekeze kabisa kwamba atakuwa na jukumu la kumwagia maji ukuta anazojenga, plasta anayopiga, na tumfuatilie, tumsimamie kwa karibu tuhakikishe anafanya hivyo. Lakini jambo la mwisho, hakikisheni tunavyotoka kule kuja kumlipa fundi, basi zile taratibu tumeziweka zote pamoja ili tuepushe kurudi rudi na kuchelewesha malipo. Vitu vyote vinavyotakiwa, kama ufahamu uliza, tupo ofisini, utatuuliza, utamuuliza mtu wa manunuzi, utamuuliza engineer, mtu yeyote anayehusika na mradi atakuelezea. Hakikisha dokumenti zako zinakuwa sawa. Ukifika hapa, fundi anaweza akalipwa ndani ya siku hiyo hiyo moja. Unaweza ukaja hapa asubuhi na jioni ukaondoka kwenda kumlipa fundi. Kwa hakikisheni taratibu zinafuatwa, lakini hakikisheni kwamba hao mafundi ambao tunafanya nao kazi wanapata fedha zao kwa wakati. Kwanza ili tutengeneze image nzuri ya watu tunaofanya nao kazi.
Nadhani kuna baadhi ya wengi hapa tumegombana gombana kidogo, lakini kuna baadhi ya wengine hapa tumeenda vizuri sana, wale ambao tulikuwa tunaenda na utaratibu wa ule tuliokubaliana nao. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane pale penye changamoto.
Na ni maelekezo ya mkurugenzi. Ni serious kabisa, sijui natumia maneno gani mkurugenzi, kwa sababu mimi nimesoma science. Si. Lakini tujue kwamba ni very serious kwamba tunatakiwa kila mmoja mradi wake ukamilike kabla ya mwezi wa 6. Sasa tunaporipoti kila wiki ni kuona maendeleo, umefanya nini ndani ya wiki nzima. Utasema jina la mradi, hatua iliyofikiwa na kazi inayoendelea. Na tunaangalia kwamba wiki hii umesema kazi inayoendelea ni hii hapa, na unaweka na picha. Tunaona kwamba ulichofanya ni hiki. Sasa kazi inayoendelea wiki hii na wiki ijayo na wiki inayofuata na wiki inayofuata, kumbukumbu ipo pale. Tunaangalia. Kwa hiyo naomba tuwe serious na kila mmoja aripoti. Ninyi ni viongozi. Tunaenda kitaalamu. Umeshapewa maelekezo na unajua unapotaka kwenda kupeleka kudai malipo inatakiwa hiki na hiki na hiki. Umewahi kufika ofisi gani, vile vitu vilivyotakiwa umeambatisha ukarudishwa. Sio ni kwamba mtu anakuja inatakiwa invoice, inatakiwa muhtasari, inatakiwa nini, hajaleta. Anaambiwa nenda kalete, anasema nimekwamishwa. Anasema kule halmashauri kuna urasimu. Huu sio urasimu, ni utaratibu, na ndio utaratibu wa serikali. Kwamba lazima upite hivi, upite. Wewe umeambiwa sasa hivi kuna kamati ya ujenzi. Ukitaka kulipa kufanya malipo utakaa na kamati, mtakubaliana, utaandika muhtasari. Uje na muhtasari. Si ndio utaratibu? Sasa unakuja hujaleta muhtasari. Au mwingine unaleta muhtasari. Kuna wengine kusoma muhtasari mkurugenzi, kuna mmoja nilikuwa kusoma, anakuletea muhtasari. Kusoma muhtasari hauhusiani na malipo anayotaka kufanya.
Naamini kwa kikao hiki tunaenda kufanya mambo mazuri. Kila mmoja amejifunza Na anaenda kurekebisha pale ambapo alikuwa anakwama, na mawasiliano yawe ya karibu, kwa sababu kuna mambo mengi unakuta mtu anakutana na changamoto, ukimuuliza changamoto hii umeifikisha wapi, hakuna, amebaki nayo na mradi hauendi. Hivyo nawashauri kuanzia leo, kila mtu akachape kazi, kila mtu akapambane pale penye kizuizi. Umeshaona njia ya kutoka, hakikisha unatoka. Jamani, tarehe tuliopewa ya kukamilisha hii miradi si mbali. Yaani sasa hivi ukihitaji hapo unaona ni mbali, lakini ni kesho kutwa tu. Kama tulipewa fedha mwaka jana, wengine mwezi wa 9, mwingine mwezi wa 6, tulikuwa tunaona ni mbali sana kuvuka mwaka, lakini leo mwaka huu hapa tukicheza tu tunavuka na hizi fedha, hatutaeleweka.
Kwa nini mwingine anakamilisha mradi wewe ukamilishi? Ukishajifunza hilo, mimi naamini miradi itakamilika. Mkurugenzi, tuna miradi viporo ambayo haikupaswa kuwa viporo. Kuna miradi juzi hapa nakumbuka tulikuwa na RC, tumezunguka alafu akatupa ultimatum kwamba nenda sasa, tunatafuta fedha ambayo ingeweza kufanya kazi nyingine, ingeweza kukujengea chumba cha darasa au ingeweza kukamilisha maabara, kupeleka kwenye mradi ambao tayari ulikuwa na fedha zake. Hebu tusaidiane. Mimi naamini kila mmoja akisimama kwa miguu yake, akatoshea kwenye nafasi yake, miradi yetu yote hatutakuwa na miradi viporo. Na kumbukeni, miradi yetu pia ina wakati wake, na kadri unavyochelewesha mradi kuna kuwepo na inflation ya vitu. Kila unapochelewesha mradi bei zinapanda. Kwa kila mmoja ukikwama, nenda kwa mwenzako ambaye amepewa the same mradi, amekamilisha au amefikisha hatua fulani, we hujakamilisha, mkae naye akupe mbinu. Lakini mimi ninaamini kwamba kwa haya tulio uzoefu ambao tumepeana, kwa jinsi ambavyo tumeshare ideas, tunakwenda kukamilisha miradi yetu hata kabla ya muda ambao mkurugenzi ametoa kwa kila mmoja.
Ninachojifunza hapa ni kwamba kule chini tunayo bezi kubwa, na bila hawa kimsingi hata miradi yetu pengine ingekuwa hata hamna kwa kiasi hiki ambacho tunakisema. Kwa hiyo nilikuwa naomba wote tujipongeze kwa makofi. Sasa changamoto ambayo tunatoka nayo hapa ni kwamba sote kuanzia ngazi ya head office kwenda mpaka kule chini tunahitajika kushirikiana sana ili kuhakikisha kwamba kama taasisi tunatoka vizuri, tunatoka kidedea na miradi yetu inakuwa mizuri kadri ambavyo mwenyekiti wetu anaelekeza.
Nadhani leo tumewajengea kitu na wamejua sasa mkurugenzi anataka kitu gani. Nadhani ndio ilikuwa essence yako kubwa ya kukutana na hawa wasimamizi wa miradi. Sisi kama wasaidizi wako tukuahidi tu kwamba ambacho umekifanya hichi sisi tutaendelea kukisimamia. Tutaendelea kuwakumbusha kila siku waweze kujua. Nadhani Samwenda tuna group la hawa watu, sivyo Samwenda? Yeah, tuendelee kuwapush walau tupate kama unavyofanya kwenye mapato, basi tupate update ya miradi hii kila siku kwenye kila mradi kwenye magrupu haya ambayo tunafanya kazi kwa ajili ya kukumbushana ili walau tuende kwa na malengo ambayo tumejiwekea.
Kuna kodi ambazo huwa mnasahau sana kuzikata kwenye miradi ambayo mnafanya. Kuna withholding tax lakini na service levy. Wale wazabuni na mafundi wanatakiwa wazilipe hizi. Na mara nyingi wakija wakimbiza mwenge huwa wanataka kuangalia, je, serikali imepata mapato yake? Kwa hiyo kama ukuwakata haya unakuta wanasema kwamba hujasimamia serikali iweze kupata nini mapato. Kwa hiyo wakati mwingine kunakuwa na mahojiano mengi sana kwa sababu mradi tu wahusika hawajalipa hivi vitu viwili. Kwa hiyo tukienda huko tuhakikishe katika kila malipo ambayo tunawalipa, service levy ambayo inaenda halmashauri, lakini na withholding tax ambayo inaenda TRA, tusimamie tuhakikishe watu wanalipa kodi za serikali kama inavyotakiwa.
Kwa ushauri, kwa michango ya watu walikuwa wanafanya hapa, namna walivyotekeleza kwao hadi kufikia hatua hiyo, mimi imenipa fursa ya kwenda kupambana kivingine, na niombe nikuhakikishie kwamba kwa kata ya Giting Geologic Sekondari tutafanya vizuri, na nipo na mtendaji yuko makini. Kwa hiyo ninaamini tutaenda kutekeleza na wale wananchi watapata moyo tena na tena pale ambapo ile miradi ambao walianza basi itatekelezwa kama ulivyoanza kwenye mradi wa bweni ambao ulikuwa ni wa 2021.